Welcome in BK TV Online. Today gonna make you enjoy in that session. Ebane, leo tupo katika Home Sport na kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuzungumzia. Natumaini labda wewe ni mara ya kwanza kuingia ndani ya BK TV. Unaweza ukabonyeza alama nyekundu au maandishi mekundu, na pia utaona li alama la kengele linatokea pale, unaweza ukaclick ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunakwenda kuzungumzia ligi ya JRS League ambayo inayoendelea maeneo tunapatikana, ambako tuna timu nne ambazo zimefuzu nusu finali katika mchuano huu, na tutakwenda kuangalia ni kipi ambacho kitakachotokea, kwa sababu bwana, tulikuwa na timu nyingi sana ambazo tulikuwa tunafikiria zinaweza zikafanya vizuri na zikafika hatua hii, ila timu hizi nne zimefanya performance nzuri na zikaweza kushinda na kuweza kufuzu katika hatua hii hapa. Katika timu ambazo tunazo katika hatua hii ya nusu finali, tuna Ghetto Boys ambao ni CD, kuna Ghetto Boys ambao ni CD, kuna S2 Sport ambayo na yenyewe pia iliweza kufuzu, tuna R1 Sport pamoja na Makabe. Ndio timu ambazo zimeweza kufuzu ambazo zitakwenda kuchuana hatua ya nusu finali, na ratiba tayari imetoka kwa sababu kulikuwa na mabadiliko fulani, itakiwa iweze kuchezwa tarehe 11, lakini kwa sasa waliweza ku move kidogo, itakuwa kuanzia tarehe 14 Oktoba 2022, ambako siku hiyo kutakuwa na mchuano wa timu ya R1 Sport pamoja na S2 Sport katika uwanja wa M2 Stadium. Watakwenda kuchuana majira ya saa 9:30. Kwa mtazamaji wangu ambaye unafuatilia soka, unaweza ukawa kwanza kuwasili katika viwanja hivyo ili uweze kuangalia ni nini ambacho kitakachofanyika katika mchuano huo wa kuweza kugombania kuingia katika hatua ya fainali au kuweza kutimba fainali. Ila tunapo discuss pia tukiangalia katika timu hizo mbili ni timu ambazo zimefanya vizuri na zina washambuliaji wazuri. Ukiangalia S2 inafanya vizuri kwa sababu katika mchuano huu wao hawajafungwa, lakini wamewahi kudraw tu mara moja. Kwa na washambuliaji ambao wanafanya vizuri na wanaweza kuwa na matokeo mazuri kwa sababu wanajitahidi na wanashambulia kwa malengo. Lakini pia ukiangalia timu ya R1, japokuwa iliweza kufika iliweza kupigwa katika mechi moja au mbili ambazo ziliweza kutokea hapo nyuma, ila kwa sasa sidhani kama wanaweza wakaruhusu kupigwa goli kwa hatua hii ambao wanayo, kwa sababu hapa ni kama unakuwa unanusia, unakuwa unapata harufu ya kombe hivi. Kombe haipo mbali tena. Kwa hiyo sasa hivi wana harufu ka kombe. Kwa hiyo kila timu hapo haiwezi kukubali kuweza kufanya vibaya, kwa sababu wanaweza wakabaki na wakashindwa kufuzu katika hatua ya fainali. Ebane, labda nikuachie time ya kuweza kuweka comment yako. Je, maoni yako yakoje kuhusiana na mechi hii? Ni nani ambaye anaweza akachukua ushindi kati ya timu hizi mbili ambayo ni R1 Sport pamoja na S2 Sport, ambazo timu zote zinafanya vizuri? Sasa wewe unafikiria ni nani ambaye anaweza akachukua ushindi kulingana na JRS League ambayo inakwenda kuendelea, na mchuano huo utakuwa tarehe 14 ambayo itakuwa ni Alhamisi ya wiki hii. Tutakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kufahamisha ni nani ambaye ameibuka na ushindi, na pia tutakwenda kuonyesha ni nini ambacho alikwenda kufanya. Tunarudi back katika tarehe 15 ambako kutakuwa mchuano kati ya timu mbili ambayo ni Ghetto Boys pamoja na Makabe. Mchuano huo utachezwa katika uwanja M1 Stadium, itakuwa ni majira ya saa 9, na tambua kuwa timu hizi mbili ni timu ambazo zimefanya vizuri sana katika mchuano huu katika JRS League, ikiwepo kama timu ya Makabe ni timu ambayo haijawahi kufungwa kabisa wala kudraw. Ni timu ambayo inapiga ni kichapo kwenda mbele. Yaani yenyewe inasema kwamba hapa zegi ya Ilali ni kichapo kwenda mbele. Je, katika hatua hii watafanyeje? Kwa sababu wamekutana na Ghetto Boys. Ghetto Boys na wenyewe wamefanya vizuri sana kwa sababu wameiondoa timu ya Bilombe ambayo ni timu tishio, Timu kubwa ambayo watu walikuwa wanatazamia kwamba itaweza kudema fainali, lakini wao walikwenda kuichapa tena mabao 3 kabisa kwa 1, ambacho kilikuwa ni kichapo kilichoshangaza mashabiki. Hata kuna watu wengine waliweza kupata pressure kulingana na kichapo hicho bana. Kilikuwa ni kichapo ambacho sio cha mchezo vile. Kwa hiyo Ghetto Boys na wenyewe wanafanya vizuri, maana wanashinda timu ambazo zilikuwa zinatarajiwa kuweza kuwasili au kufika kutimba katika fainali, wanakwenda kuzichapa. Lakini pia Makabe na yenyewe sio ndogo, kwa sababu kila timu ambayo amekutana nayo anakwenda kutembeza ni kichapo kwenda mbele. Amepiga Mirako, amepiga Arawani Sport, kwa hiyo na yeye pia ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuingia katika kutimba katika fainali, kwa sababu anafanya vizuri na mambo yake ni mazuri sana. Kwa mtazamaji wangu, mechi hizi ni ngumu sana, mechi hizi ni ngumu sana ambazo hazijawa na utabiri, lakini nataka nijue utabiri wako. Je, kati ya Ghetto Boys pamoja na Makabe nani atachukua ushindi? Unaweza ukaniandikia komenti yako pale nijue ni nani atachukua ushindi, kama wewe mtazamo wako ukoje kuhusiana na mechi hiyo ambayo itachezwa tarehe 15. Je, unatazamia ni nani anaweza akachukua ushindi? Ni nani anaweza akachukua ubingwa? Ni nani anaweza katimba fainali? Je, ni Makabe City au ni Ghetto Boys? Bwana, asante sana kwamba tuko naye kuanzia time ile mpaka time hii. Natambua umeenjoy vitu vingi sana kupitia BIN K TV. Kama ndo mara ya kwanza umeingia, unaweza ukagusa maandishi mekundu, baadaye utaona alama kengele, unaweza ukaklik mara moja ili uweze kuenjoy na mambo yetu. Natambua kwamba tuko pamoja, tukutane next time.